Yaani hata kitokea hapo simba mimi tena kuogopa tena sina hali ya kuogopa. Kanywa ile damu. Kunywa ile damu, kachinjwa pale, choma nyama, babu choma nyama. Wale sasa wale watu wake wale wote, cha ajabu sasa. Kuna watu pale ndio nikukwambia, kuna watu pale ambao sio kawaida. Kuna watu kabla nyama haijachomwa wakawa wanakula nyama mbichi. Pale nikasema ah, okay. Ah, wote hawa naishi nao sio binadamu wakafanyaje? Kwa kawaida utakulaje nyama mbichi? Kwa mimi nilikuwa niko nasubiri nyama kwanza ichomwe, ambaye sasa binadamu ambaye
Hata kama umebadilika roho.
Sasa huwezi kula nyama mbichi. Sasa wewe na maana utapata ladha gani? Na maana sio jini, mimi sio jini. Ehe, wale majini. Ushaona? Basi tukachoma nyama vizuri, tukala. Babu akanipenda sana babu, yani akanifurahia, akasema safi sana, vizuri sana, au kuharibu. Akanielekeza kwamba kuna watu wanaendaga kule warudi, unajua bro, wanafikia wanaishia kule kule, anaondoka yeye na babu kama na mtu wake alikujaga naye jini wake, wanarudi wanakuacha wewe kama wewe. Na maana kule kule kuna vitu umekosea, kuna vitu unaviona viendani na wewe, unabaki kule kule. Na maana kuna wengine tulikuwa nao wale waliobaki kule kule chini, unaona wanazunguka zunguka, wanaenda huku na huku, hawaeleweki nini na nini, wapo kule wanafanya mikazi ya ovyo, machafu manini, hawaeleweki. Wote kuna watu wameenda kule wakashindwa sheria, wakawa wamefanyaje masharti. Sio kushindwa masharti kwa maana ya duniani, kule kule kuzimu unaweza usirudi. Kwa kama umerudi, kwa ni fahari kwa babu. Kwanza babu amepata kule ameongezeka cheo, yani cheo kinaongezeka kwa sababu kila unavyoleta mtu ne credit zako zinapanda, credit zako. Kwa sababu
Kwa wakati mwingine tatizo sio kufika. Unaweza ukafika na ukafeli, ukafa, ukapotea huko.
ukafe, of course. Yani sio issue, sio kufika. Unaweza ukafika vizuri tu, ukafika mpaka kule, lakini tena usirudi tena duniani. Ukawa amebaki mali yao. Ndio maana ukienda kule, kabla hujaenda kule kwanza unafanyaje? Unasafishwa?
Unapikwa kwa.
Unasafishwa nyota. Ina maana ukikurupuka moja kwa moja ukaenda kule, ina maana moja kwa moja wanaamini wewe unakuja na malo yako. Ukija na malo yako kidunia dunia, kabla hujapewa hujasafishwa nyota, ukifika kule automatically, kwa mfano imetokea sasa hivi umedumbukia kule kuzimu, wewe unavyojiona wewe utatoka utoke, wewe unavyojiona wewe, kama wewe nikuulize ndugu mtangazaji,
Mimi sijui.
huwezi kujua kwa sababu wewe nyota yako itabeni hapo, itabidi ije kwa ajili ya nyota yako. Kama nyota yako safi utarudi. Lakini nyota yako, na maana wale wanaokuja pale, ndio maana wanachukua nafsi yako, ile roho nafsi yako anaichukua, na maana anaisafisha kwake, akiamua kuirudisha anairudisha, si ndio? Wakiamua kuitoa anaitoa. Si hapo nimeeleweka?
Okay.
Kwa hiyo babu pale nikaa nimechinjua mbuzi kama nilivyoeleza awali, nikaambiwa sasa, nikapewa kile kijiti. Nikaambiwa lete kile kijiti. Kabidhiwa kile kijiti, na ile 10,000.
Kile alichokupa kule porini sasa.
Ehe. Nikaambiwa hii 10,000 hii ndio mwanzo, kama wanasema msingi, basi nimekabidhiwa 10,000 ya msingi.
Chanzo
Chanzo, sababu, source ni 10,000. Hichi kijiti unakuwa unakitafuna hapa, shughuli inaanzia hapa hapa, unatoka Handeni unaenda wapi? Dar es Salaam, ili upate hela kupitia hii 10,000. Akaniambiaje kwamba kuna maelekezo akanipa kwamba kwanza ukitoka hapa ulipe hata 100, yani 10,000 yako haihusiki kabisa hapa, inatumika kwanza kijiti. Kijiti chako kinaanza kutumika. Ukitoka hapa kuna maelekezo akanipa, unaenda sehemu fulani, maelekezo yote sehemu fulani utakuta kuna mtu fulani ambaye ni mkubwa sana. Fika pale we mpe tu, we zungumza kile kijiti, kizungumze, zungumza na kile kijiti huku unakitafuna, zungumza naye huyo mtu kwanza, nisaidie, yani kama nikope milioni 20. Utazungumza naye, kuna data, kila kitu atanipa, kila kitu atanipa. Nitakuja kuelezea kwa nini nimkope na kwa sababu gani niende kule, kwa nini kanielekeza kule. Nitazungumza hapo. Kwa hiyo tuanze safari moja kwa moja kutoka pale kwa babu kwenda Dar es Salaam
kwa babu kwenda Dar es Salaam. Ukiwa bado una zile kamba zako na
na 10,000 yangu, na 10,000 yangu na kila kitu. Fika pale, lakini site kitoka hapa uongee vitu vya umuhimu tu ambavyo vina msingi. Unaona kupitia labda vitu, nikisema vitu vya muhimu ambavyo usiongeongee tu, kwa sababu kitendo cha kuongeongea bila sababu, ile dawa yako inazidi kushuka,
inashuka makali, unaiua.
inashuka, unaiua sasa, unaiua makali. Kwa hiyo inabidi utoke hapa usizungumze chochote, uzungumze vitu vya umuhimu tu, vinavyohusika na vinavyohusika na vinakuletea umuhimu kwako wewe. Mfano ndo kama hivyo, lazima nipande gari. Gari kama binadamu wa kawaida tu, panda gari, kabidhiwa gari na hicho kijiti unakieleza, kwa sababu kabla samani kidogo, kabla kuondoka pale nikaa nimekabidhiwa kucha ya bundi. Nikaa nimekabidhiwa kucha ya bundi ambayo kucha ambayo bundi huyo mkongwe, yani kama zile anazopaa nazo mguu sinakuwaga na mbele kuna kama ndo kucha zao zile.
Bundi huo ndege huo.
Sasa ile kama kidole kimekatwa, ambapo sasa inakatwa kucha kama kucha ambazo nimeveshwa. Kwa wewe unavyoona huwezi kuniona, unaona kama na vidole vya kawaida hivi hivi, lakini mimi ndo najua nimekabidhishwa nini.
Kucha ya bundi au kidole kabisa cha bundi.
Kidole sio kidole, kucha tu.
Kucha.
Ambayo nimeveshwa hiyo nitaielezea kazi yake na na faida gani.
Ukatoka sasa kwa babu.
Nikatoka kwa babu naelekea Dar es Salaam. Sina nabu 10,000 tu ile ile, sina kianzio, lakini nimeambiwa wewe ukifika pale kwa Konda wewe zungumza shida yako. Fika pale sasa, unajua mara kwanza kabisa mtu
Unaweza usiamini, sababu unanichoma ni.
unaweza hiyo ipo wazi kweli bro. Yaani ipo wazi. Wewe tu wewe nikukabidhisha hapa labda nikisema labda kabidhisha jiwe hapa, nikamwambia hebu wewe nenda mwambie tu muuza chipsi, wewe nipe chipsi afu kula afu ondoka.
Agiza chipsi alafu mpe jiwe.
Alafu mpe jiwe. Hivyo wewe unaweza kuamini hicho kitu kwa haraka haraka?
Ngumu.
Ngumu kuamini. Sasa mimi nikajenga imani kwa sababu nakumbuka nilipotoka wapi wapi, kuna sehemu nimepitishwa wapi na wapi wapi na wapi wapi na wapi. Kwa mimi nimebeba imani. Nakumbuka hapo naruka kinyama sana bro. Yaani naruka kinyama. Katoka pale safari ngoma, safari mjini. Kutoka pale kwanza bodaboda huko. Sababu nimetoka pale nakumbuka kwa sababu nililala. Toka pale mida kama saa moja moja hivi asubuhi.
Asubuhi.
Nimeacha pale na nini na nini, nimemwaga Jalia akasema we nenda, lakini tupo wote tutaonana.
Taonana
Huku analia Jalia, yani kwamba alikuwa ananipenda lakini yani mtu fulani ambaye tumeonana face to face sasa hivi, yani tunaona hivi uso kwa uso, hautakuja kuniona tena kwa ulimwengu kwa aina hii, nitakuja kwa ulimwengu kwa kitu kwa namna nyingine.
kwa namna nyingine
Basi boda boda pale akaja chukua, kwa sababu pale kuna kwa sababu kuna umbali tunatembea umbali mrefu tunatembea kuitata center saa moja kwa moja.
kuipata center
Tembea sana bro, tembea sana peke yangu, pisha na watu, pisha na vibibi, pisha lakini mimi 10,000 yangu ile vitu ambavyo nimepewa. Yani ile yani bora unikata hata shingo, lakini vile vitu mimi naving'ang'ania kwa vyovyote vile. Sasa mkono babara babara njia, babara babara njia. Pale unajua boda boda wa vijijini wavugombania. Tukimuona tu unamkurupukia haraka haraka.
tayari uko miguuni.
Yani dakika 0 hata kuja mwambia bwana mimi naelekea sehemu fulani au hapa. Na ifika pale boda boda akanikimbilia kweli, kwamba naenda sehemu fulani. Ah, sawa. Kenda ka safari huu na kijiti changu hapo.
Una kijiti chako ambacho unaambiwa unatafuna huku na
Sasa nataka nijue sasa huku namwambia naenda sehemu fulani huku nakitafuna kile kijiti. Sasa nikasema baada ya hapa kutafuna kijiti tuone huyu mtu itakuwaje mbele ya safari. Yaani safari inaelekea, mimi roho yangu mimi si roho yangu haipo kabisa bro. Sasa bana mimi sina tabia hapa. Nitabaki Tanga kama si yao hiyo. Sasa moyo wangu hichi kitu kinawezekana kweli hichi kitu. Mbona imani kuna muda imani inakuja ndio, kuna muda imani inafanyaje? Inatoweka. Hichi kijiti, hichi tu kijiti bro ni unajua wale Masai wakiwa wanatafuna vijiti wale wanatafuna tafuna hivi. Yaani kama mtu fulani mshamba ambaye anatafuna vijiti, ushaelewa? Yaani mtu fulani anajikonoa kijiti nini na nini. Kumbe vile vina maana yake. Sio mtu anatafuna tafuna tu vijiti kumbe bro. Kumbe vina maana yake bwana. Natafuna hiki kijiti na chokonoa chokonoa meno nazungumza na nini na nini. Basi na kwa sababu bodaboda si mnaenda bodaboda sasa ile kuna hali fulani bodaboda imefika sehemu labda sika kuta watu wamepigana, labda watu sijui wanafanya kitu shughuli fulani, na yeye ataomba support kutoka kwangu kwamba bwana watu siku hizi bwana nini vitu hivi na hivi, anatia siasa. Mimi si neno hata hilo bro. Yaani kwa muda mpaka kaongea mpaka kaa kimya mwenyewe. Yaani sio zungumzi. Kitu cha kuzungumza nipeleke sehemu fulani nimemaliza. Sije dangu kashindwa kufanya kazi, naongoza mambo si ya uongozi huu sije nini na nini, siasa siasa naika bei za siasa. Hey, huku bwana tungebidi tuwekee lami, si na nini. Mimi domoko.
Domo koma. Siti neno kabisa, sijui kuna watu wanafanya shughuli hizi lelelelele mimi. Na kwanza ukiwa na bodaboda anaenda hivi, akiwa anaendesha pikipiki kwa spidi, hata maelezo yake akiwa anakuelezea hivi yanakuwa anaishia tu. Kwa mimi ndio ikawa rahisi sana kumpotezea.
Unajifanya kama usikii.
Lakini baba ni ile ovyo ovyo, mazungumzo yake ovyo ovyo. Mimi siti neno. Mpaka kuna muda akajistukia mwenyewe akasema, sasa nimepakiza labda akahisi kama usalama. Unajua wenyewe mabodaboda labda wakajiongeza. Amefanyaje?
Anajiongeza.
Akawa bwana amejiongeza. Unaona bwana? Kabisa siti neno lolote mpaka afika pale. Cha ajabu nafika pale bro. Afika pale nikamwambia mbona ndio kitu changu nipo serious hapo bro. Nikamwambia sasa sawa tumefika. Sawa. Sasa hapo namsikilizia yeye. Imani sina kwamba baada hapo sasa lazima mtu ambaye amefika, mtu kafika atakaye yake arudi alipotoka.
Atadai.
Na umbali mrefu bro. Umbali mrefu. Yaani umbali yani kwa haraka haraka pale labda kwa kutumia kwa sasa hivi kwa sababu mafuta, kwa sababu upandaji wa mafuta na nini na nini pale hata 30,000 inaweza ikafika umbali ule. Kilomita nyingi sana tumetembea na pikipiki. Pale nashangaa mimi ndafuna kijiji changu. Shangaa akaniambia, bwana shukrani bwana. Sasa mimi nikasema kumbe hichi kijiji kweli kinafanya kazi. Shukrani bwana, shukrani. Yaani kama mtu yuko anageuka yuko anaondoka, shukrani bwana.
Huko anageuka.
Kumbe yule hela halisi kashapewa toka kule. Yaani akili sasa pale pale kumbe kijiti nampumbaza. Anahisi hela ameshafanyaje?
Yaani anasahau kudai.
Anasahau kudai afu anahisi hela kashapewa. Anavyohisi kwa sababu mtu akili za kawaida, maana ukipewa hela si unajua kama nimepewa hela, si ndio? Na maana huwezi kumfanyaje? Huwezi kumdai. Sasa yule anapoondoka vile anakushukuru vile, anakuja kukumbuka kati, safari ipo kati, sasa ndio akili zinarudi, anarudi tena kudai hela yake. Wewe haupo. Na kurudi atarudi. Sababu sasa kesi ndio ufahamu na mrudi. Lazima arudi kwamba angalie, wewe bwana brother hela yangu bwana. Muda huo mimi sasa nenda nadili na dereva konda sasa wa basi.
Pikipiki ukawa umemaliza
Nimemalizana naye akanishukuru bro. Yaani bwana shukrani bwana, shukrani sana bro. Ina nini? Yaani kama imeongeza, yani mtu fulani ambaye ni safari nauli ya 30,000 mimi nimempa 50,000. Hivi atakushukuru vipi na hali ya maisha sasa hivi ya Afrika ilivyokuwa magumu? Lazima kushukuru sana. Basi nikaa nimeondoka. Kaenda kwa konda pale, kwa konda sitaki kucheka naye yani. Sitaki kucheka naye, yani sitaki kuzungumzia eti mambo mengi ah. Pale nikamwambia nipatie tiketi.
na kijiti chako.
Ya kijiti yangu nipatie tiketi. Ha, wewe ndo unaishia Ubungo kwa sababu kipindi kile safari ya Ubungo. Wewe ndo unaishia Dar es Salaam eh? Ah, sijui kuandikia hapa. Nikamwambia sasa hapo nikatoa amri. Sasa nikajua kijiti kinafanya nione kinafanya kazi. Nipatie siti ya dirishani. Ah, sasa bro, siti hapa dirishani. Yaani anitetemekea mpaka nasema eh. Oya, mimi naonekanaje kwani? Yaani muonekano wangu unaonekanaje? Mbona kwa hiki kiasi kinaanza kufanya kazi mpaka mimi sasa nikaa na enjoy sasa. Yaani unajua kuna muda ile uko uamini sasa umeamini sasa leo unakitafutia sifa kile kijiti sasa. Unasema sasa hapa nitawakomesha. Nitawakomesha. Kumbe kinafanya kazi hivi. Safi sana. Ambaye nipatie siti ya dirishani. Nipo serious. Kama kawaida unaongea mambo muhimu tu. Ukiongea mambo ya kimsingi hana umuhimu, sijui umetia hichi umetia hichi, mazungumzo ambayo kimsingi hana umuhimu.
Uongei sana.
Uongei sana. Ni vitu muhimu tu, madi kutokana na ile kuendana na kasi ya ile kijiti kwa sababu ulivyoambiwa na babu. Basi pale nikapewa kwa siti ya dirishani. Sasa ile siti ya dirishani unajua huwezi ukakaa peke yako, lazima atakuwa mtu pembeni, abiria mwenzangu.
Abiria mwenzio.
Mimi nipo Wambuzi, nimekaza Wambuzi, najua kijiti changu sasa kuna muda inabidi sasa huwezi kukaa na kijiti muda wote. Utakichukua kijiti chako, wewe unasema tukio muhimu sasa ndio unachukua kijiti chako unaanza kufanyia kazi. Wewe tu muda wote unatafuna sasa utaonekana mshamba.
Au utakimaliza
Sasa utakimaliza. Sasa unatafuna tafuna muda wote sasa sinaisha. Kama kidogo utakichukua utakitia mfukoni. Utatulia sasa. Sasa yule abiria mwenzangu akawa ana stori nyingi, afu alikuwa mwanamke. Sasa sijui babu alinipa nyota nzuri kule ya mvuto. Yaani shobo zikawa nyingi, mtu ana mtoto lakini shobo zikawa nyingi. Bro, samani, si nalifungua kioo. Mimi hapo ndio akisema fungua kioo mimi.
Wewe vitendo.
Sitaki maelezo. Si na nini anajiongelesha kile hiki anajiongelesha hichi mimi. Si neno. Sasa yule mwanae kuna mmoja wa watoto bwana. Watoto wanasumbua sana. Mtoto wewe unamuona mtu na mtoto na mtu yupo Wambuzi, hata ana shobo na mtu wote. Safari yote hajakuongelesha hajafanya nini, hata salama hajakupa.
Mtoto wake anakaa anipanda panda ama anifinya finya au mwana shika shika ndevu na nini na nini avuta vuta. Unajua watoto bwana. Ah, yule mtoto bwana akaambia bwana mjomba, mwachie mjomba. Mwache mjomba. Mwache mjomba. Sasa nikasema subiri kwa sababu mtoto mimi ananisumbua sumbua, nikosa confidence yani unajua kukaa disturb kwa hiyo inakuwa nafsi yani wewe mwenyewe upendi sasa. Unajua muda wote hata kama mtoto lakini inabidi akaa atulie bwana. Kwa muda na nafsi sasa nikasema subiri nizungumze na kijiti. Kachukua kijiti changu. Chwa. Kazungumza, naomba mtoto akae atulie. Kakitafuna. Chwa. Bro, yule mtoto pale pale kalala. Mtoto kalala vizuri, yani kalala kabisa mpaka asubuhi. Yeye mwambia kini kimoyo moyoni hapo nazungumza kini kimoyoni ile dada asikini vitu, naomba mtoto afanyaje? Atulie. Ya mtoto kalala.
Usingizi kabisa.
Mololo. Safari si kwa katikati na mpaka kwa sababu alikuwa anashuka njiani mpaka mtoto anashuka njiani, anakuja mtu mwingine, alikuja mbaba. Baba tena akaanza kuzungumza masuala ya siasa. Mimi
Utii neno.
bro sizungumzi neno lolote. Mimi unazungumza na mimi, mtu una kijiti una nini? Wewe unazungumza nini? Kijiti changu kiishe. Sitaki tena shobo, yani sitaki kabisa shobo yote na mimi na mtu wote. Basi afika mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam. Tufika Dar es Salaam, fika Dar es Salaam kwa sababu kipindi kile nilikuwa nasema hapo awali kwa stendi sio Mbezi, stendi ilikuwa Ubungo. Kumbuka 10,000 yangu kamba yangu nimevishika kwa udi na yani hivyo ndo roho yangu ndo nafsi yangu. Hivi ndo utajiri wangu. Nikaagiza pale taxi ikaja, nika taxi ndo lipo kwenye soko. So sasa hivi mabolti manini manini, lipo kwenye soko mataxi. Chukua taxi yangu nikaagiza bwana nipeleke sehemu fulani, kwa sababu hapo, kwa sababu mimi moja kwa moja nilikuwa naenda kwa ule boss ambaye nimeambiwa nipo sehemu fulani, sehemu fulani utamkuta ipo vipi, ipo vipi. Yani nimepewa picha nzima. Na mimi nikifika pale chukua kijiti changu nielezee vipi vipi. Kijiti changu ndio kianza kufanya kazi. Basi nikamwelekeza nikamwambia mimi nataka niende sehemu fulani. Ah, sawa. Nikatuongoza. Fika pale mpaka sehemu husika. Mimi siongei hapo. Kama ilivyo kawaida yangu, si neno siongee neno lolote. Ishafika hapo, sijui utajiongelesha mimi miaka.
Mtu wa taxi naye ulimtafunia kijiti naye.
Sasa hapo sasa wewe una nini? Wewe una 10,000, 10,000 kumbuka 10,000 ndo mali yako. Na 10,000 kuna jinsi inavyotumika na maelekezo fulani unapewa. Yaani haitumiki tu ovyo ovyo.
Haitumiki tu popote.
Ukimpa 10,000 na wenyewe sio kutoka hapo na hapo sio 10,000 kwanza. Kwa sababu ingekuwa 10,000 kutoka Handeni kule ingekuwa ishafanyaje?
Ishaisha.
Ishaisha. Kwa ningeisha njiani. Kwa kijiti hapo ndo kina umuhimu sasa. Kama kaida yangu, tafuna kijiti changu, taxi kanielekeza, kanipeleka mpaka sehemu yenyewe husika. Kwa pale, yani anakuaga, hana shida na wewe kabisa kabisa. Yani amdaiani, yani amdaiani.
Hakudai chochote.
Yani hata wewe kustuka labda mara moja. Na sasa mimi nikajenga imani. Ka tena kuna nguvu ya kijiti ambayo inahusika.
Ushajua kwamba kuna nguvu ya kijiti.
Kwa nikaingia kwenye ofisi kwa sababu kuna ofisi siwezi kumtaja bosi aina gani kwa sababu inaweza sasa hivi akawa labda amekumbuka akawa kuna hii story afu mwisho siku nikaa nimeingia kwenye matatizo bro. Lakini nikaingia kwa bosi akamwambia bwana mimi nahitaji milioni 20 unikopeshe. Anijui, simjui.
Ndio kwanza mnaonana.
Ndio kwanza tunaonana, nahitaji milioni 20 naomba unikopeshe milioni 20. Hatujaandikishana popote, si labda mkataba. Yaani yule bosi alichokifanya akaingia tu ndani, akachukua hela, akanikabidhi
Cash.
bila maelezo. Basi kifanya pale nikaondoka sasa. Sasa ni utaratibu ni kwamba niende kwenye hiyo nyumba. Kama kawaida yangu. Muda unafanyika, tukio unafanyika ni siku moja. Mimi nitafute nyumba. Hivi hivyo vitu nivipumzishe kwa ndani ya siku hiyo moja. Nimeambiwa kwamba ukifika mpaka kufika jioni ushamaliza kila kitu, information kila kitu. Hivyo vitu vyote vipumzike sehemu fulani.
Hakutaki kuzurura zurura.
Sio kuzurura tu. Yaani taki siku ipinduke siku ya pili.
Iishi. Okay.
Ndio maana pale nimetoka asubuhi na mapema hadi kule nikifika nimefika kama saa 7 saa 6 kufika Ubungo mpaka naona ule mzee ilikuwa mida ya saa 8 saa 8, inabidi saa 8 moja kwa moja niende sehemu husika kutafuta madalali, kutafuta nyumba sasa. Ambapo sasa vijiti niende kupumzisha. Basi sawa, nikaenda nikatafuta dalali yangu, dalali safi, nikamtafuta dalali ambaye wa nyumba, dalali huyo anasifika sana. Kamfuata kwa sababu nimepata maelekezo tu kwa watu, bwana kuna dalali mzuri hivi na hivi, kwa sababu nilikuwa najua na kidogo na watu. Aya, sawa, yupo vizuri, sawa. Nifika pale dalali waga anachukua mwezi mara moja. Formation hiyo ilikuwa kutoka muda tu. Dalali kwa mwezi anachukua yeye mmoja. Kama kawaida dalali naye akulamba hata 100. Hata 100 akulamba.
Kwa kutumia kijiti.
Kwa kijiti. Sasa kwa baba mwenye nyumba niliambiwa kwamba baba mwenye nyumba hela abidi nimpe. Kwa sababu pale kuna mikataba, kuandikisha mikataba rasmi. Kwa sababu huwezi kumkwepa, kwa sababu yeye anapumbaza ndani ya muda fulani afu baadaye anarudi katika hali fulani. Lakini muda huo hakuoni, kishatokea matukio ashakuona. Lakini mwenye nyumba kila siku atakuwa anakuona. Wewe si mpangaji wako amempangisha bwana. Wewe mwenye nyumba yangu nakuona, kila mpangaji wangu nakuona kila siku, na maana
Ulipanga sasa nyumba nzima au nyumba tu?
Nyumba nzima bro. Ya nyumba nzima, nyumba yote na fence yake ndani. Nyumba yenye thamani kwa mwezi nilikuwa nalipa kipindi kile kwa mwezi ilikuwa kama 500,000 hivi kwa mwezi. 500,000 yake bro.
Makali.
500,000 ndani ya mwezi huo Mmoja.
mmoja.
Kwa hiyo tukaingia mkataba pale, nilikuwa nalipa mwaka mzima. Kalipa hela mwaka mzima. Kwa hiyo pale nilichokifanya hela nilimpa nusu. Hela nilimpa nusu. Kumbuka hela nilimpa nusu. Yaani sikumpa hela yote. Yaani kama sikosei sijua 500,000 mara 6 ni shilingi ngapi? Wanakuja
Sema mara mwezi. Ulimpa mara mwaka.
Mara mwaka mzima.
Kwa mara 12.
Sasa ndo sasa bidi nipe mbele na miezi 6. Imadi ya hesabu iende mwaka.
Okay.
Sio hapo nimeeleweka? Ushanielewa hapo?
Okay, yaani milioni 3 sasa tuseme.
Sasa inabidi nimpe 1.5 milioni. Alafu yeye nikishafika 1.5 milioni naweka 10,000 yangu ile. Ile 10,000 yangu. Kwa ile 10,000 nini inazalisha nusu nzima. Inafika kwa kama milioni ngapi? Milioni 3. Kupitia ile 10,000. Alafu inazidi na 10,000 yangu, ina maana akihesabu inafika milioni 3 na 10,000. Alafu hela yangu mimi narudishia ile hela yangu ya uchawi.
Anaona kama vile umemzidishia hela kwa akirudishia 10,000.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini inaongezeka milioni 1, inaongezeka milioni 1.5. Si hapo mmenielewa? Ushanielewa hapo eh? Ehe, kwa nikamfanyia hivyo. Kabambikia ile 10,000 yangu kama kawaida, kahesabu safi, akanishukuru, ah bwana safi, mkataba tukaingia mkataba pale nikasaini vizuri. Kanikabidhi nyumba. Sasa nikaipumzisha kwenye chumba changu kwa sababu niambiwa kabisa kabla sijaingia kwenye chumba kuna maneno niombe. Kwanza kabla kunena kuingia kwenye kile chumba na bana kuna sehemu nikaelekezwa kabla sijaingia inabidi ile nyumba kwanza ifanywe tambiko. Yaani usiingie tu ovyo ovyo. Ifanywe tambiko ile nyumba. Kuna unga ambayo nilipewa, kwa nikamwagia unga wa unga nyumba nzima, nikamwagia unga. Kuna maneno ambayo ni nene, nikanena maneno hayo, nikanena nikanena nikanena, nyumba nikaitia katika nguvu ya nini ya kishirikina. Nguvu ya kuzimu. Basi after hapo nikapumzisha vile vitu sasa. Ambao nimepumzisha 10,000 yangu nikaweka pembeni kwa sababu 10,000 inaenda ina expire vile vile. Haitumiki tu. Haitumiki tena itatumika. So baada hapo mimi nitapewa nguvu zile sasa nitaanza kutumia ile kucha ya bundi. Ile kucha ya bundi inaweza kufanya maajabu sasa. Ushaelewa? Basi after hapo nikaendelea nikapumzisha vile vitu. Hapo usiku saa 12, yani saa moja moja naenda kupumzisha, nikakabidhiwa vitu. Nikasema hapa sasa kulala sitolala hapa. Hapa bidi nitafute familia yangu. Ipo wapi? Sababu ni nataka nizungumze ili watu wajue kwamba unaona kule nilivyoenda kule mpaka naenda kule narudi, na kwa sababu kwa haraka haraka kidunia huku walikuwa wanahesabu kidunia ni kama matukio yote hayo kwenda kuzimu nani kidunia ni kama wiki 2 hivi.
Kwenda kule kuzimu nini nini, kukaa pale kwa babu na nini na nini na nini, kama wiki mbili hivi kwa kidunia. Niseme kidunia sasa, kidunia watu unavyoona hivi kwa maisha ya kawaida.
Katika maisha ya
Lakini bro, ni muda umetumika muda mwingi kinoma. Yaani nikisema kidunia kwa maanisha kwamba kidunia hivi mnaona kama imetumika labda wiki mbili, lakini kiuhalisia imetumika muda mwingi sana.
Wewe muda unaenda kwenye dawa.
Muda umetumika muda mwingi. Kapale kakutana na familia yangu sasa. Mama alikuwa ananipa. Yaani kwa sababu ilikuwa inatumika si simu, akapiga simu kasipokee, muda huo simu imeshazima. Hapo tena akili zangu sasa siwezi kuzingia kwenye simu. Akili zangu moja kwa moja zinaanza kufanyaje? Kufanya dawa ambayo nimefanyaje, nimepewa na babu. Kwa nikaenda kaiangalia familia yangu pale, nikakuta mama bado vile vile, kwa sababu mama nakumbuka aliendaga kule kwa mchungaji. Mambo alikuwa safi, yani alikuwa safi kabisa mambo. Angalau kidogo ikamkuta mama pale, nikafika pale nikamwambia mama, kwa sababu hapo kumbuka hela sijaanza kufanyika hela sasa pale, sianza kufanya mikakati ya kupata hela, sianza kupata rasmi. Kwa hela niliyokuwa naye tu ni hela ndogo, sina hela nyingi. Pale kwanza mama nikamweka, nikampa hela kwanza, nikamwambia mama hizi hebu shughulikia kwanza mambo masuala ya kuhama hapa. Sikia, mama anajiuliza, huyu hela katoa ghafla, hela kastoria wapi? Yaani hela huyu kastoria wapi?
Ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi, kwa haraka haraka tu sijui mwezi mmoja sijui karibia unaenda. Wewe hela umehistoria wapi? Kabla mama bwana, kuna mchongo bwana, mimi ni mchongo nilipata. Kwa mchongo ulika mchongo wa masuala nini ya madini. Nenda huko Geita huko. Nikamwelezea mama kweli kakaa chini akafikiria akasema kweli mwanangu, sababu mwanangu mpambanaji. Kwa kama amenibariki tu. Unaona bwana, amenibariki. Unaona bwana. Akaniambia safi basi ndio vizuri, ndio wanaume, ndio upambanaji, nikwambia kabisa muamini Mungu kila kitu kinaweza. Mama hapo sasa ananipa. Sasa unajua mama Na saa za dua na nini na nini.
Ana saa zake.
Safi sana mwanangu. Mimi kila siku nakuombea utafanikiwa. Unaona sasa? Utafanikiwa na nini na nini. Mimi siku ilivyotoka sikumwaga na chochote kinachoendelea hapo. Mmoja sasa nikaanza kufanya mikakati kesho yake kwa sababu vitu vyangu vishapumzika. Kwa hiyo siku mimi nikalala kwa bi mkubwa. Huku nawaza.